Niliomba safari jamani, sio za kutembea chini hivi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Za kupita wapi?
You.
Juu.
Yes.
Jana usiku saa 7 nikapigiwa simu, nikaambiwa kwamba nijiandae kwa ajili ya safari ya kwenda Malawi.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe kama upigi makofi upokee upako huo na wewe, kwa sababu mimi najua jinsi hali ya kuhani itakavyokuwa ndivyo ya mtoto itakavyokuwa, ndivyo na mshirika itakavyokuwa.
Amen. Yes.
Kama mimi nimeinuliwa, basi na wewe pia umeinuliwa.
Amen. Amen.
Enenda na wenye hekima na wewe utakuwa na nini?
Na hekima.
Na wewe utakuwa na hekima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaona kabisa.
Yes.
Wakaniuliza kwamba unapenda kwenda na ndege na gari? Nikamwambia mimi naenda na ndege, gari nimepanda sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Basi nikaambiwa utaandaa gharama kidogo, pia andaa passport. Amina.
Amen.
Ila pia kama una watu wengine watano wanaoweza kwenda, gharama yake ni $400 tu jamani, na passport.
Amen. Amen. Yes.
Hapo sasa tunahitaji kumwona Mama Winnie. Mama Winnie, hebu punga mkono kokote ulipo.
Amen. Amen. Amen.
Shemasi, Mama Winnie. Ehe.
Yes.
Umekaa sio kiti chako ndio maana hujaonekana. Hebu kaa kwenye kiti chako pale.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wakati huo msomaji, njoo nisomee message hapa. Hii message ilitumwa wafikishie kanisa kama jinsi ilivyo. Ehe. Hiyo yote tuanzie hapo.
Bwana Yesu atukuzwe. Baba, mtu wa Mungu, Nabii Eliya. Kwa unyenyekevu na heshima kubwa Baba, naomba kukupa mwaliko huu wa kuwa nasi katika mkutano mkubwa wa kukaribisha mwaka 2025 Malawi, Harare. Tunaomba uwepo wako ni muhimu kwetu, mtu wa Mungu, kuanzia tarehe 29 Disemba mpaka tarehe 7 Januari. Tunakufurahia na tunapenda kuomba pamoja nawe maombi ya kukaribisha mwaka. Hivyo Baba, tunaomba kwa kibali chako uwe pamoja nasi katika maombi ya kukaribisha mwaka mpya. Tunakupa nafasi tano watakaotaka kwenda nawe mtu wa Mungu. Nashukuru sana Baba, daughter of PPG, Pastor Florentina Gama.
Bwana Yesu asifiwe. Chapie Bwana Yesu makofi. Hii ni familia ya yule mwimbaji aliyoimba Mungu ni mmoja.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni dada yake pamoja na mama yake pia.
Amen.
Alinipigia simu jana saa 7 usiku. Kwa hiyo wewe ambaye utakuwa upo tayari, nafasi 5 zipo.
Yes.
Sawa pastor?
Amen, amen.
Tukamhubiri Yesu wa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Sawa watumishi wa Mungu. Sawa viongozi. Mmesikia mnabii? Mmenisikia Febi? Umenisikia? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, sisi ni wa kimataifa.
Ndio.
Sio wa kitaifa, yaani sisi ni wa kimataifa.
Yes. Amen.
Kule unapokwenda unakwenda kutengeneza mahusiano binafsi kati ya wewe na watu, kati ya wewe na Mungu.
Yes. Yes. Amen.
Hizo ndio fursa zenyewe tunazozihitaji.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi Mungu aliniambia dunia nzima utaizunguka.
Yes.
Nikamwambia Mungu hata Mwanza yote yenyewe sijaizunguka, dunia nitawezaje?
Ndio.
Akaniambia sio swala la kuniuliza utazungukaje.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Passport yangu ilikuwa imeisha muda.
Yes.
Nikampigia simu asubuhi mtu akaniambia kesho niletee majina yako nikutengenezee passport bure.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe kama wapigi makofi,
Amen. Hallelujah. Yes.
hiki ni kitu ambacho binafsi Nilionyeshwa 2008.
Ndio.
Ni miaka 16 imepita sasa.
Yes.
Yameanza kuzaliwa.
Amen.
Hata yale ambayo nimeona kwako kwamba wewe ni mtu mkubwa, kwamba wewe ni tajiri, basi atatokea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii ni madhabahu ya utakaso kwa Mungu wa Eliya.
Ndio. Yes.
Lakini pia Mungu ametupa ndani ya madhabahu ya utakaso, ametupa neema na rehema.
Ndio. Amen.
Mwambie mwenzako ni kwa neema na rehema.
Ni kwa neema na rehema.
Hajakusikia,
Ni kwa neema na rehema.
hajakuelewa.
Ni kwa neema na rehema.
Kwa sababu jirani yako hujamwangalia usoni.
Yes.
Mwambie ni kwa neema na rehema tunaishi, tunaenenda ndani mwake yeye ambaye ana uzima wetu.
Na rehema. Ndio. Tunaishi, tunaenenda ndani mwake yeye ambaye uzima wetu.
Haleluya.
Amen.
Msomaji, nisomee kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari kuanzia mstari wa 16, mstari mmoja tu. Waebrania 4:16.
Ibrania 4:16 na anasema, basi na tukikaribie
Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe nini?
kiti cha neema kwa ujasiri, kwa ujasiri, ili tupewe rehema, rehema.
Mimi nakupa rehema za Mungu kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu.
Kwa sababu agizo limesema tukikaribie. Wewe ambao umekaribia hapa leo, ukishakaribia unafanyaje?
Napokea rehema.
Unapewa nini? Unapewa rehema. Pokea rehema kwenye familia yako kwa jina la Yesu.
Amen. Yes, napokea kwa jina la Yesu.
Pokea rehema kwa jina la Yesu Kristo.
Pokea kwa jina la Yesu.
Pokea rehema kwa jina la Yesu Kristo.
Pokea kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Nisomee Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa pili sura 30 mstari wa 7 na wa 9.
Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 30
Mstari wa 7 mpaka wa 9.
na wanasema, wala msiwe kama baba zenu
Wala msiwe kama baba zenu na kama ndugu zenu waliomwasi nani?
na kama ndugu zenu waliomwasi Bwana. Bwana.
Hadi wewe Mungu akikupa rehema itumie ile rehema vizuri. Mungu akikupa neema itumie vizuri.
Amen.
Usiwe kama baba yako, usiwe kama aliyekutangulia.
Amen. Amen.
Wewe tengeneza heshima ya familia yako. Wewe tengeneza heshima ya ukoo wako.
Je.
Wewe simamisha. Leo tunashangaa tunapiga vibibi vichawi, piga mizimu wachawi. Unakuja kugundua kabibi kako kaliingia kwenye maagano ya kichawi. Leo yanakutesa wewe na kenyewe kapo.
Ndio. Yes.
Tunahitaji wewe watoto wako wateswe na uokovu.
Amen.
Anataka kutenda uovu, uokovu mwambie wewe sio wa huko, wewe umeokoka.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akitaka kufanya jambo lisilo la haki, sauti inamwambia wewe sio wa huko.
Ndio.
Tenda haki, tenda mema, okoka, ishi maisha matakatifu.
Amen. Amen. Mungu wa baba zao hata akawatoa kuwa ushangao.
Unaona? Hadi leo kwenu pale kijijini kwenu mnashangaa kwa sababu baba yako hadi babu yako, bibi yako walifanya vitu vya ajabu.
Ndio.
Mpaka inaitwa ile familia ya umasikini.
Yes.
Ile familia hawaeleweki.
Ndio.
Unajua wengine sio wachawi, ila mtu kionekana tu ulivyovaa unamta wakati ni mchawi.
Ndio.
Halo? Hadi mazingira yanakusababisha unaonekana nani?
Amen. Chawi.
Mchawi, kwa sababu ya ile laana ya familia.
Yes.
Sema ninakataa kwa jina la Yesu.
Ninakataa kwa jina la Yesu.
Ninaweka nuru kwenye familia yangu.
Naweka nuru kwenye familia yangu.
Ninaweka nuru kwenye familia yangu.
Naweka nuru kwenye familia yangu.
Weka neema ya Mungu kwenye familia yangu.
Naweka neema ya Mungu kwenye familia yangu.
Weka rehema za Mungu kwenye familia yangu.
Naweka rehema za Mungu kwenye familia yangu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Endelea.
Kama mwonavyo. Mstari wa 8. Msiwe sasa wenye shingo ngumu kama baba zenu,
Msio sasa wenye shingo ngumu kama baba zenu, lakini mjitoe kwa Bwana, mkaingie katika patakatifu pake.
kama baba zenu, lakini mjitoe kwa Bwana, mkaingie katika patakatifu pake. Ndio.
Ehe.
Alipopatakasa milele milele milele.
Alipopatakasa, alipopatakasa, Mungu amewatakasa hapa, na kama amewatakasa na sio siku moja, yani milele.
Ndio. Amen. Amen.
Ehe.
Mkamtumikie Bwana Mungu wenu, mkamtumikie Bwana.
Ukafanyaje? Ukamtumikie.
Yes.
2025 inapoingia kimwili, maana sisi kiroho tunaishi 2025. Ndio maana kule nimeitwa niende nikawavushe pia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio uzuri wa kutangulia.
Amen.
Unajua Musa alitangulia kuvuka ile bahari ya Shamu, hapo baadaye akarudia wale watu akawaambia ni hivi, hao Misri mnaona mtaona tena.
Je.
Bwana atapigania ninyi nanyi mtamchukuza, nanyi nyamazeni kimya.
Amen.
Hiyo ni Kutoka sura 14, utasoma kwa muda wako.
Kimya. Amen.
Wewe Hatutakusikiliza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Wakati wengine wanalia hali ngumu, kwako nakumbuka neema ya Mungu imefunguliwa.
Yes.
Kwako nakumbuka rehema za Mungu zimeonekana.
Amen. Amen.
Kwako nakumbuka fadhili za Mungu zinakufuatia.
Amen.
Ukuu wa Mungu unaonekana.
Yes.
Rehema na neema zikae juu ya maisha yako kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu.
Mungu wa neema na rehema akakuonekania kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwenye afya yako, kwa watoto wako, neema ya Mungu ikaonekane kwa jina la Yesu.
Amen.
Ehe.
Mkamtumikie Bwana Mungu wenu, hasira yake kali iwageukie mbali.
Hasira kali ikafanyaje?
Itugeukie mbali.
Ikageuke mbali.
Mbali. Mstari wa 9.
Ehe.
Kwa kuwa mkimrudia Bwana,
Kwa kuwa mkimrudia Bwana, ndugu zenu na watoto wenu watahurumiwa machoni kwa Bwana.
ndugu zenu na watoto wenu watahurumiwa machoni pa hao.
Lakini uanze wewe, Bwana Mungu asema atakuokoa wewe na watu wa nyumbani mwako. Usipoanza wewe, utafanya wengine waangamizwe. Usipogeuka wewe, utafanya wengine wafutwe mbali.
Ndio.
Simama, nyuma yako kuna watu zaidi ya 100.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tembea na Bwana, nenda na Bwana, ishi na Bwana, kula na Bwana, ishi kila kitu.
Amen. Ndio. Yes. Ndio.
Yaani kabla hujaenda wewe, aende Bwana. Kabla hujaongea wewe, ongee Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usijipiganie, acha Bwana akupiganie.
Yes.
Usijitetea, acha Bwana akutetee.
Amen.
Endelea.
Machoni pa hao waliowachukua mateka, nao watairudia nchi hii, kwa kuwa Bwana Mungu wenu ndiye mwenye neema
Bwana Mungu wetu ndiye mwenye neema na mwenye rehema.
na mwenye rehema. Ndio.
Rehema zipo kwa Bwana.
Amen.
Neema ipo kwa Bwana.
Amen.
Danieli sura 9 mstari wa 9 afuta ukiwa 16 na mpaka 19.
Danieli sura ya 9
Mstari wa 9.
mstari wa 9. Na wanasema rehema na msamaha kwa Bwana Mungu wetu ni kwa Bwana.
Rehema na msamaha. Umesamehewa kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Umesamehewa kwa jina la Yesu.
Amen.
Umesamehewa kwa jina la Yesu.
Amen.
Walio